Good morning, good morning, good morning my people. Mimi nimekuja hapa kuongea kitu kidogo tu kuhusu hizi loyalty test ambazo mandugu zetu, mabwana zetu, mafredi zetu wanafanya. Loyalty test. First of all, I want to thank those people. They are doing loyalty test. Most of the time, unaweza ona kama wanaharibu ndoa za watu na other thing wanatengeneza ndoa za watu. Lakini kwa wale ambao wanaona ndoa zinaharibiwa ni wale ambao wamepatikana sio waaminifu kwa ndoa zao, na sio watu wengi ambao ni waaminifu kwa ndoa zao. Unakuta namba kubwa ni wale ambao sio waaminifu kwa ndoa zao na wamekaa kwa miaka mingi. Lakini hizo ndoa ni zile ambazo ziko chini ya maji. Yaani hawaaminiani kabisa. Watu walitupa uaminifu kabisa. Na ndivyo unaona most of the people wanasema better to be single. Kwa sababu akiona yule ambaye ako kwa ndoa, yale ambao wanapitia, anaona ni magumu. So anaona afadhali maisha yake akiwa single. And kuna kitu kimoja nataka kila mtu akubali. Wewe mwenyewe ambaye ulipatwa pale ukicheat, unamcheat mwenzako, unamcheat bwana yako, kubali kama ulicheat. Unajua watu wengi wanakuja na kusema ya kwamba ati umeharibu ndoa yetu, oh, sijui ni kama sio wewe. Why are you not loyal? Kama ungepatikana uko loyal, hiyo fujo haingetoka. Then kuna kitu nataka kuadvise. Wewe ukijua sio loyal, upatane na hawa watu, kwa nini unakubali simu yako ifunguliwe kama you know you are not loyal? Kwa nini unaleta kujikaza na unajua una cheat? Unajikaza, unajifana, hata simu ikiendelea kusoma unasema ni message zimewekwa hapo na mwenye ana nini anamfanyia loyalty test. Unasema ni simu, wengine wanasema ni Photoshop. Guys, stop this. Let everyone to be loyal. Kama uko na mpenzi wako, kama uko na rafiki, kama uko na bwana, be loyal. Hii simu ikichukuliwa haitapatikana kitu ambacho cha kutia aibu kwa familia zenu. Ndoa zimeharibika kabisa. Watu wamekosa kuwa waaminifu. Duniani tutakimbilia wapi? Sio makanisani, sio serikalini, sio kijijini. Hakuna kuzuri hapa duniani.